Ya makanisa itaksiwe. Tafuteni zenyu mweke biashara ndio muone mjue uchungu ya kuweka hiyo kanisa. Pale hivyo ni wito ya mtu ndio anakuanga ameitwa. Si biashara anaendanga kuweka. Ati ndio useme huo mtu ataksiwe. Yeye ni kuitwa ameitwa. Yeye ameitwa na mwito. Ndio ameenda pale. Ameitwa na Mungu aende pale. Hiyo design. Huyo Panjule akienda kubonga pale, wachana abonge nini yake. We mtu ni kuitwa ameitwa, si biashara ameenda pale. Yeye ameitwa. Wewe ukiitishwa 310 endelea kutoa. Umesikia? Ukiitishwa 310 endelea kutoa. Yeye hafai kutaksiwa, yeye anakwenda kukuelimisha. Kwa hivyo wachaneni akina Kanyari waendelee na kazi yao na waendelee kutulia. Kama unataka kugodhwa endelea kugodhwa wewe mwenyewe. Hiyo ndio kitu yenye iko. Sasa wachana tuingie kwa huyu msee anaitwa Ruto. Ruto the baba of the llama, mwenye anatudanganya ati ndio kimeka wa Central. Hakuna pali tunaweza sema ati wewe ndio kimeka wa Central. Sisi tunajua tu mtu mmoja ama watu wawili. Rigiji na nani? Hao ndio watu wenye tunajua tu. Rigiji hao ndio watu wenye wanaweza bonga Mount Kenya, wawike tu hivi waseme nga tufanye. Lakini Ruto ati awike nga, ati godha huyu mtu, hatuwezi. Leo wewe mwenyewe umeona ati kama mtu wake wa mkono anaweza wekoliwo na tukose kuongea, akose kuongea. Niliwaambia huyo mtu wake anazega na yeye, na hakuna mtu wake tunanakuo. Hakuna msee mmoja tutakuwa tukinakuo pale. Ruto, kwa hivyo wase wa Central walichoka na uongo yako. Wajua tulishakuweka kwa mfuko ama kwa pochi tukasahau na stori zako. Kwa hivyo sisi kazi yetu ni tukuambie zega ukizeganga. Hatutakunakuo. Unaona hizo ma 10 billion sijui hizo ma kichela zenye ulichukua ukaamua kupelekea wasee. Kichela yako ilishafika mwisho. Ndio umeona tumeamua kusumbua Kimani Ichung'wa. Kama unaweza toboka kichela ingine kama bob 5 hivi, tunaweza endelea kukufurahia. Kwa hivyo jitayarishe kesho kama utakuwa Nyeri, itakuwa bado kukuhekol bado. Kama sio hivyo, hiyo usiku ongezea, tumekupatia tu marisani, uongezee kichele ya bob 10. Utuongezee hiyo ndio indignation tunaweza bonga na wewe. Uongezee bob 10 ndio uendelee kusema wewe ndio kimeka wa Central. Lakini kama utaongezea hiyo kichele ya bob 10, hautakuwa kimeka wa Central, ni uzege ukizeganga. Hiyo ndio tutakuwa tukikugodha nao ukizega. Hatutakunakuo. Kwa hivyo kesho Nyeri jiongoje, tusikuhekoli. Hiyo ndio kitu yenye tutakuwa nao kama watu wa Mount Kenya. Sisi tuna naku ukiwa umeleta mukuchu. Hatutakunako kama hujatuletea mukuchu. Sisi Ruto hatutakunako kama wase wa Central. Juu Central hawa wase wako Kindale, wamelala Kindale, kuchukua hata kwenda kwa shamba imekuwa ni ngumu. Lakini wewe mwenyewe unataka wakuite wewe ni kimeka. Kwa hivyo Ruto, achana kupima hawa wasee ushamba du. Umewashimba sana ushembe du sana. Wacha tukuambie tutachoka na hiyo mambo yako ya kutupima ushembe du. Kwa hivyo venye ulitudanganya na ushembe du ukituambia mambo ni utat. Pale mambo ni utat na wewe ndio gondi. Wewe ndio unaiba hizo nini zetu zote. Mambo sijui ya kutuambia utat sijui nini. Hiyo mambo ya kutuambia ushembe du tutaachana nao uzege ukizeganga. Hatutakunakuo. Kwa hivyo Ruto, venye uliambia watu wa Meru ukawachocha nazo na ushembe du. Juu ulichocha watu wa Meru jana na ukawaambia ni ushembe du uko nayo. Kwa hivyo zega ukizeganga. Na hata sisi tutakupatia mambo utat bado. Mambo utat ukiendelea kutudanganya hivyo, mambo itakuwa utat bado. Kwa hivyo jua kenye unabonga kwanza. Unako kenye unatoa na hiyo kinini yako kibonga. Kwa hivyo kenye unabanja ujue ni nini.
Waambie brother.
Kwa unajua kenye unabanjwa hatutakuwa tunanako. Jua unabanjwa tu vitu uropokwe tu. Hizo ndio vitu zenye unanakuo nazo. Kwa hivyo rodi moja, rotejo moja. Wacha tukwambie rotejo moja. Tuangalie kichela watoto wenye wako Marsabit wasomi. Wachana kuzunguka na vichela huku.
Wazee wanauliza rotejo ni nini?
Wewe unazunguka na vichela huku kwa marotejo ukiwa juu ya moti.
Rotejo ni roundabout.
Unazunguka huku ukiwa juu ya rotejo, instead ufanye wera yako kwa ofisi.
Roundabout rotejo.
Na nikicherea mraia unamaliza ukizunguka nayo. Ndio madaktari wanagoma kila siku. Madaktari wanagoma, NHIF ndio hiyo ifanyi kazi, lakini wewe bado unanakuo ukizunguka zunguka huku. Bado unataka kukula tu keroma zetu zote.
Keroma ni chakula.
Hizo ndio vitu zenye unafikiria ufanye hivyo. Lakini wacha tukuambie Ruto, utainza gukizega. Rotejo itakuwa tu ni jamu. Na rotejo ikiwa jamu ni vijana, tushikeni kura. Huyu msee azege. Tumechoka kutundurwa na yeye. Anatutundura kila siku. Leo atakuja na hii, kesho akuje na ile. Wachaneni huyu msee azege, hatutamnakuo. Na tunasema siku zote ni kumgodha mpaka azege, naitwa Kagikuyu. Na si mnakuo.
Walo. Unauliza rotejo ni nini brother?
Wewe ushaanza kampeni na tunakwambia hivi Mr. President, tafadhali hivyo vile unaendelea, sisi tumechoka na hii uchumi yako, vitu zimekuwa ngumu. Wewe umeenda kulipa watu huko Mount Kenya, hakuna kitu unafanya huko. Wewe kazi yako ni kulipa watu. Hawa Wakikuyu wamechanuka, Wakikuyu wanataka pesa, bila pesa hawezi kuja na wanakuja juu ya pesa. Na hata hii election inakam, usipokuwa mjanja unaweza enda nyumbani. Na tunaambia Kalonzo Musyoka na hii group yake, tafadhali jipangeni, huyu jamaa ashaanza siasa, na msipojipanga mtapangwa na huyu jamaa. Na huyu jamaa anatuumiza watu, watu wanaumia. Ukiangalia hapa watu wanaumia sana, watu hata hana kazi, watu wameshindwa hata kulisha mabibi zao kwa manyumba zao juu ya Ruto. Ruto, tafadhali, tumechoka na uongozi yako, unatupeleka vibaya. Na sisi kama vijana tunaambia majenzi vile mliamuka hiyo siku ya finance bill, tafadhali mwamkeni 2027 tutoe huu mtu. Huyu mtu anatunyanyasa vibaya sana. Na tunaambia Mr. Raila Amolo Odinga, tafadhali ongea na huu rafiki yako. Huyu jamaa anatupeleka vibaya. Na wazee wa vitambi wamekwama kwa maofisi, tafadhali tokeni kwa hizo maofisi, wachia vijana pia waingie ndani. Si kila saa kila saa ni nyinyi ndio mko kwa ofisi. Watoto vijana wamesoma, wako na madigrii, wako na PhD, hawezi pata kazi. Kwa sababu gani? Wazee wamekwama kwa maofisi. Na tunawaambia hivi hao watu wa vitambi, akina Atwoli, akina Aladwa, wamekwama kwa hizo maofisi, tokeni kwa hizo maofisi tafadhali. Vijana pia wapate kazi. Mr. Ruto, uliingia hapo usaidie wananchi, hukuingia hapo kupora nchi. Umepora nchi ya kutosha. Kila mtu akiingia ni kupora. Kila mtu akiingia ni kupora. Akina Duale wanazungushwa kwa ma ministry, anatolewa hapa anapelekwa huku. Akina Murkomen wamezungushwa. Marafiki zako ndio unazungushwa kwa ma ministry. Na vijana wako hapa chini hawana kazi. Tafadhali Mr. Ruto, tumechoka na hii nini yako tafadhali. Tafadhali vijana wanatafuta kazi, tusaidie tupate kazi. Asante Bwana Spika. Next.
Kwa sababu hizi kanisa kubwa zenyewe zimeshajiweza. Zimeshajiweza. Ukiangalia hao mapasta, mabishop, mafadha, sijui mareverend, hawa ni watu wanatembelea juu ya magari kama wanasiasa. Ukiangalia kama hizi kanisa za kina Ng'ang'a, kina Bishop Lay kule Mombasa, ukiangalia kina Ezekiel, hizi ni makanisa ambayo zimeshajiweza kipesa, zinaingiza mamilioni ya pesa. Lakini ukiniambia kuna makanisa ndogo ndogo hapa Soweto, kuna makanisa za mabati, mapasta ambayo hawajiwezi, mapasta ambaye unapata makanisa iko chini ya mti, makanisa iko chini ya nini? Ya nylon. Makanisa ambaye hizo ni huwezi niambia ati sasa watozwe kitu kimoja. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi naweza sema serikali afadhali itoze hizi makanisa kubwa kubwa, ndio iweze kuwatoza hizi makanisa kubwa kubwa, lakini hizi kanisa ndogo ndogo wasisiguze. Hawa ni mapasta ambayo ni mapasta wanajituma, ni mapasta wanajaribu, hata wengine mpaka wanafungiwa manyumba. Unataka kuniambia mtu kama watu kama kina Ng'ang'a wanaweza fungiwa nyumba? Watu kama kina Ezekiel wanaweza fungiwa nyumba, kina Bishop Lai, wengine wako hata hapa tunawaona hawawezi. Lakini hizi kanisa ndogo, hawa mapasta wanasuffer, they are suffering. Wanasuffer hata kulipa manyumba, hata wengine wanapiga mguu hawana magari, na ukiangalia wako na magari. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema serikali kama nikuja kutoza hizi kanisa zingine, mtoze hizo kubwa, hizi ndogo msiziguse. Hizi ndogo msiache tu, msiache, maana hauwezi kuja kulinganisha makanisa madogo na makubwa. Hiyo ni ngumu, ni ngumu sana. Hauwezi linganisha tajiri na maskini. Tajiri alishatajirika na maskini ni maskini.
Mimi swali yangu nilikuwa namuuliza akisema kuna zingine zimetengenezewa sijui nyasi ama karatasi.
Kuna mwenye aliambia huyo pastor aende kufungua kanisa, aweze akatafuta kazi nyingine ya kufanya. Kuna mwenye amemforce afanye hiyo kazi.
Wacha nikwambie ndugu yangu.
Kama hawezani nayo, si afunga arudi kwa bibi yake.
Wacha nikwambie ndugu yangu. Huduma vile inaanzanga ndani ya mtu, hata wewe you never know one day you'll become a pastor.
Siwezi.
Na huduma huwa inasumbua ndani ya mtu. Unasikia? Huduma hiyo inasumbua ndani ya mtu, inaweza kukusumbua hata uanze kwenda kuanza kuhubiri pale kwa njia. Unaona? Hiyo ni huduma. Huduma hauwezi bishana na huduma ya Mungu. Maana huyu ni mtu ameitwa na Mungu na huduma inaanzanga hivyo. Kwa hivyo mimi ukisema unalalamika, mimi naona hiyo unaenda kinyume. Kwa hivyo mimi nasema ushuru itolewe kwa makanisa kubwa, hizi kanisa ndogo zisitolewe ushuru, zisiguzwe.
Pastor Kanyari ako na huduma.
Tunasema msiguze makanisa madogo. Mheshimiwa Rais Ruto, kuwa kilio cha makanisa madogo, wachana na hii makanisa kubwa. Hii makanisa kubwa wameshajiweza. Ni makanisa wanaenda, hata tuliona mwingine alikufa na kansa. Alitumia milioni ngapi? Ilikuwa how many million yenye alitumia? Sijui ilikuwa 45 million. Huyo watu kama hao ndo wanafaa wanatoza ushuru. Sio tunakuja kusema kanisa yenye sadaka ikitoka nyingi ni 1,000. Hata pesa ya kulipa tu, hata ya kulipa tu kanisa hakuna. So kwa hivyo mimi about makanisa, kanisa kubwa ndo ziguzwe, kanisa ndogo zisiguzwe. Hiyo ndo kinaweza sema. Nikiingia kwa mada ingine, mimi ninafurahia sana. Na saa hii mimi naweza ita Ruto ni simba. Gachagua yeye ni paka. Unajua paka anakulanga mabakio chini ya meza. Sasa tumeshajua saa hii Gachagua ameingiza unaona hata umbwa unapatanga, unaona umbwa anabweka. Saa ile anaona mwizi. Na akimtisha tu hivi anaingiza mkia kwa miguu. Sasa saa hii tumeona Gachagua amekuja kujua kweli Mheshimiwa Rais Ruto anaheshimika. Na saa hii tunaona Gachagua amenyamaza, ni kama ile maji iko kwa mtungi imefungiwa ndani. Haongei. Na hizo vinyangarika zake kina Kalonzo hawaongei, Martha Karua haongei, Jeremiah Kioni haongei. Wote tumeshawafunga kwa mtungi. So kwa hivyo mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto anaheshimika. Na mimi niliona vile Ruto amekaribishwa, ungefikiri yeye ni mzaliwa kule mlima. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais Ruto, big up, endelea hivyo. Endelea hivyo, uko na roho ya Wakenya. Na mimi ninakuheshimu Mheshimiwa Rais Ruto. Na ndo nakuambia Gachagua, whether you like it or not, utakuwa home arrested. Na tuna arrest mpaka mdomo yako. Tumeanza kuarrest mdomo yako. Ndo tumearrest usiongee. Kwa hivyo mimi nasema hivi, watu wa mlima mmefanya jambo la maana la busara kumkaribisha Mheshimiwa Rais Ruto na mmempatia heshima yake. Sisi tunajua mtu kama Gachagua ndo alikuwa anaingiza watu wa mlima kwenye makaa ya moto. Kwa sababu wakati unanilipisha nikikuja kwako, na wakati Mheshimiwa Rais Ruto atakuwa amerudi, atakumbuka walimlipisha. Na mimi nasema ni asante sana. Mimi nimefurahia sana nikiona Mheshimiwa Rais Ruto saa hii anazunguka mlima, amalize ziara ya mlima arudi. Tunajua hizi mapaka zitarudi nyuma sasa kwenda kudanganya watu. Kwa hivyo mimi kitu mimi nasema hivi, hii ni jambo la maana la busara na la busara kabisa. Nimeona Mheshimiwa Ruto anasema vizuri sana. Yeye amekuwa na urafiki na watu wa mlima miaka 20. Mtu mmoja mwenye ana hekima, ana maono, ana mwelekeo, njia zake zote zimeharibika, anataka kutenganisha Mheshimiwa Ruto na watu wa mlima. Hiyo haiwezekani. Hata Ruto amesema haiwezekani. Huyu Gachagua mwenye anajiita the truthful man aliitisha Ruto bilioni 10 ya nini? Ya nini? Alikuwa anamuitisha ya nini? Na anajiita yeye ni mtu mwaminifu. Yeye ndo mtu corrupt mkubwa sana. Hata mimi nasema mtu kama Gachagua anafaa achukuliwe hatua iliyo kubwa zaidi na vinyangarika vyake ambaye sasa viko tu huku. Viko tu huku vinalambalamba vinalambalamba. Mheshimiwa Rais Ruto, tunakuambia wewe unarudi 2027 10 bila break, na mimi sina shaka yoyote. Na mimi kura yangu nitakupatia. Na hiyo shaka sina yote kwa moyo. Mheshimiwa Ruto, big up, 10 bila break. Thank you.
Sababu sisi tumefungua hizi makanisa si ya kwamba itupeleke mbinguni, ila wewe kama mchungaji upate kitu kidogo uweke kwa mfuko, na hivyo ndo kanisa zimefunguliwa kuwa biashara ya hii nchi, Bwana Spika. Saa hii mimi nataka kuambia Ruto, sababu wewe ndio unatoa pesa mingi kwa makanisa, hao watu pia watoe ushuru, watoe ushuru. Si tunatoanga 10%? Kanisa gani inatoanga 10%? Watu waambie wanatoanga 10% wakipea nani? Bwana, Serikali saa hii inafaa iingilie katikati, na hao watu mapastors wote wakuwa wanatoa 10%. 10% yenye pesa washirika wanatoa, hiyo pia mpeane kwa serikali isaidie raia. Si ati wewe unachukua 10%, ukishachukua 10%, Bwana Spika, saa hii ukitaka kujua pastor, angalia magari zenye zinapita hapa ndani. Sababu pastor ataamka saa 4, hakuna mahali ataenda. Akaamka anaenda kwa kanisa, atawasema saa 3:30 utakuwa na prayers. Utaenda kwa kanisa bila sadaka. Na pastor atakwambia kanisa haiwezi biisha bila sadaka, wewe utatoa sadaka. Na kuna makanisa zingine Bwana Spika hawawezi kubali sadaka ya shilingi 50. Wanataka sadaka ya 500 kwenda juu. So anasema pastor anasema mbele kwa kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Leo miujiza inatendeka. Yule ako na 1000, wewe unakimbia kwa 1000. Utaenda hivyo mpaka ufike 200. Hao watu wote wakitoa Bwana Spika 1000 moja kwa mwezi mzima, wewe ni milionea. Hizi vichwa zote ziko hapa. So makanisa, mapastors, sasa ukitaka kuwa tajiri, kuwa pastor, unakuwa tajiri haraka haraka. Hii mambo ya ati nani ndio kingpin mlima. Bwana Spika, mimi sitaki kuongelea hii maneno sababu hao wanasiasa ni wale wale. Na hawa wabunge wote wamefuata Ruto. Pesa mingi imetoka State House ikifacilitate hao, hizo mikutano ziko huko. Sasa huwezi niambia Gachagua si kingpin ama Ruto ndio kingpin wa huko Mlima Kenya. Saa hii ila mtu ako kwa state ni William Samoei Ruto. Hata akikuja hapa mimi sitampigia kura, lakini nitakuja tu nisikize uongo yake na nirudi kwa nyumba. So kujaza umati ya watu haimaanishi wewe ndio kiongozi uko na umaarufu mahali. So Ruto wacha ajaze kila mahali, lakini siku ya kura ikifika, wewe raia mwenye unaumia hapo, mwenye unajua SHA haifanyi, wewe ndio utaamuka asubuhi kwenda kumweka kwa hiyo kiti amekalia, ama umtoe kwa hiyo kiti amekalia. So watu wa Mlima Kenya ama wa Kenya kwa ujumla, tukae tukivumilia huyu mtu miaka 5 ikiisha, wewe ndio utajua mahali utaweka huyo Ruto, mahali ataweka. Kama utaona Gachagua ako sawa, weka Gachagua. Kama utaona Ruto ako sawa, weka Ruto. Lakini mimi naomba Ruto akuwe wa kwanza kutoka kwa hii serikali, aende akakae nje, ndio tuone hiyo kifua yenye anajipiga nayo itampeleka wapi. Bwana Spika, huwezi kuwa wewe tuko na wewe tumeenda kwa ofisi ama tumeenda kutembea na wewe, alafu hatujafika kwa ofisi ati mimi nasuiliwa ama tutakuwa heckle na wewe kama kiongozi wetu, hatukishaongea watu wamenyamaza, lakini sisi tukiongea watu wanakuheckle. Inamaanisha nini? Na wewe ni mfuasi wa huko, wewe ni kijana ya huko, whereby unaweza ongea Kikuyu kwa Nadia wako watu wakusikie. Ruto hawezi ongea Kisapele, lakini walimsikiza. So Kimani Ichung'wah saa hizi mahali imefikia, navyorudi nyuma step mbili hivi, ujiulize ninatoka wapi na naenda wapi. Kama kwako kwenyewe watu hawakutaki, je, Kenya mzima kwingine kuna mtu atakukubali? Na uongozi inatoka kwako kwanza. Anza nyumbani kwako ndo utoke nje. Sasa kama kwako kumekukataliwa, nje nani atakukubali? Bwana Kimani Ichung'wah, rudi nyuma step mbili, ujiangalie mienendo zako. Kama siko sawa, rudi kwa raia, uombe msamaha. Wacha kujipiga kifua. Wewe ni binadamu kama mimi. Hii mambo ya kujipiga kifua haitakupeleka mahali. Wewe bado ni kijana mdogo na bado uko na future mbele. Rudi nyuma ujiangalie before hatua ingine kuchukulia.
Pesa ilipelekwa huko Nyeri, State Lodge ya Nyeri usiku na trailer. Kama kumwevia tu Ruto hivi unapewa 5,000. Kutokezea tu kwa mkutano yake usiku zenye anapanga, kama wewe ni mtu wake, umpangie watu, hiyo ni 10,000. Urudi niambie ama utaacha. Ndio unaona watu wengi wanatokezea kwa hiyo mkutano yake. Mimi nakumbuka tukifanya kampeni ya baba juu mimi nilikuwa mtu wa Azimio. Mimi nilikuwa Nyandarua, tulienda Nyeri na baba na huyu mwenje mmoja wa hapo mmoja. Wakikuyu walikuwa wanatokezea sana. Hawakuwa wanatupinga. Baba alikuwa anasema haya, wanamwambia haya. Haya, haya. Baadaye hawakutuvotia. Hawakuvote. Hiyo kitu ndio itakuja kufanyika kwa Ruto.
Mkikuyu si mjinga, haezi acha pesa. Mkikuyu si ule mtu wa kumwambia enda hivi. Wewe ushaona Mkikuyu amepangwa? Mkikuyu si mtu wa kupangwa. Watu wa kupangwa ni watu wa Luo Nyanza, si Mkikuyu.
Wewe spika, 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 spika wewe.
Spika, Bwana Spika,
Wewe.
Bwana Spika, Bwana Spika, hiyo ni ile ukweli iko.
Hapo hapo.
Mimi kitu najua, kama Mkikuyu ni mtu wa kupangwa, 2022 angepatia baba. Sababu kama Mkikuyu ni mtu wa kupangwa, 2022 angepatia baba, lakini hakumpatia. Na watu walikuwa wanatokezea mikutano za baba, lakini hakuona kitu. Wale watu wa kupangwa ni watu wa Luo Nyanza, hata Wakamba wapangangwi. Tayari sisi tushajua sisi tunaenda na watu wa Mount Kenya. Na mimi nataka kuambia mtu wa Mount Kenya hivi, nyinyi kuleni pesa, nyinyi endeni shangilieni, shangilieni huyo mtu, mnyonjeni kabisa, sababu hiyo ni tax yetu. Hiyo 7 days tour, wacha arudi State House bila kitu, msikubali arudi na pesa. Na nasikia jana alikuwa Meru kulaunch maji, akalaunch maji, lakini 5,000 hakulipa vijana, alienda kama hajawalipa. Mimi nataka kuambia Ruto hivi, tafadhali lipa vijana. Vijana wanaitisha pesa yao ambayo ulienda nayo. Vijana msikubali kutumiwa vibaya. Endeni pesa yenu. Mkutano ya kesho iko Nyeri. Eri mfike Nyeri mdemand pesa yenu.
Unapata hizi kanisa 2022, hizi kanisa ndo zilituletea shida yote yenye sasa tuko nayo kwa hii nchi. William Samoei alikuwa anaenda huko akimwaga pesa, akaconvince wale mapasta, hadi mapasta wakakuja wakaona Ruto ni mzuri. Mimi hata naomba, si wamesema ati kanisa zikatwe ushuru. Kanisa inafaa ikatwe kwa sababu kanisa wewe uko na 100, lakini wanataka utoe sadaka. Usipotoa sadaka, ukipata shida kwa hiyo kanisa, watu wa hiyo kanisa hawezi kusimama na wewe. Unapata kama utoangi kitu kwa kanisa, hata huwezi kaa hapa karibu na pasta. Kama huwezi, na hizi kanisa unapata ukitaka kwenda pasta kuombee, lazima upeleke jina yako mapema ndio ijulikane, ndio wakuite uende uongee na pasta. Na kwanza lazima utoe kitu ni 500 ama 1000 ndio pasta uende ukae na pasta kuombee. Kama si hivyo pasta hawezi kuombea. Kwanza hizi kanisa kubwa hizi, mimi nataka niambie, kama ni kukata ushuru, kateni. Tumechoka na hizi kanisa. Nikiongelea mambo ya Mount Kenya, mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya, mimi nimesikia wale watu walikuwa wameenda kwa mkutano wa William Samoei Ruto, wanalia wajalipwe 5,000 yao. William Samoei Ruto alipromise watu 5,000. Saa hii bodaboda wanalia, waliambiwa, walidanganywa, msiende kazi, mtapatiwa 5,000. Saa hii wana complain wabunge wao wenye walimobilize watu wajalipwa. William Samoei Ruto, wachana na mambo ya kwenda kusimama kwa gari ukisema umefanya na hujalipa watu kulipa watu pesa yao. Walipe ndio ufanye hiyo maendeleo umepeleka. Mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya popote muko, nyinyi pia mwache kubeba kama watoto wadogo. Huyu William dakika tu nisaidie tena dakika moja nimalizie tafadhali naomba. Huyu William Samoei Ruto ndiye aliwadanganya mkampigia kura. Saa hii tena amekuja kuwadanganya atawapatia 5,000. Tena mmewaingiza kwa box, tena mnalia. Yaani nyinyi ni watoto wadogo mnadanganywa kila siku. Tena msipochunga 2027 mtadanganywa tu, mtafanyiwa tena mumpigie kura. Alafu baadaye mtakuja mseme ati jamii ya Wajaluo wasaidie kumtoa. Mumtoe venye mlimweka. Kama mnataka tumtoe, hata nyinyi mwanze kumtoa saa hii ndio tukuje tuwasaidie. Kwa sababu nyinyi ndio mliweka huyo William Samoei Ruto kwa hiyo kiti. Mtusaidie kumtoa ndio tumtoe. Na mimi nataka niambie Gachagua. Gachagua, kuna wakikuwa na kupiga vita hapa, wamefunguliwa bucha. Ndio kwa sababu unapata wanakupinga. Tunawajua. Wako na bucha ya kuku sasa wanakupinga Gachagua.
Badala tusikizane huku, mtamaliza mnaambiaga mniwapee ruhusa na nyinyi ndio mnainterfere hapa. Mtu anakaa kwa floor. Endelea.
Mimi nataka niambie Gachagua. Saa hii naona Mount Kenya hakuna kingpin. Mtafute mtu mwenye ataweka Wakikuyu pamoja. Hata kama ni Uhuru ama ni wewe ama kama ni Ndindi Nyoro, mtafute muweke mtu pamoja. Na kama Wakikuyu nyinyi mnataka tutoe William Samoei Ruto, raundi msisimamishe mtu wenyu. Hata nyinyi msupport kabila ingine. Hii kitu kuletewa kabila mbili, hata Wakale na Wakikuyu. Raundi pia msupport Mluya ama Mkamba. Lakini hatuoni Mkamba kama mnaweza support, msupport Mluya. Ah, Jaluo bado, Jaluo wako kwa serikali. Jaluo sisi ni kwenda Jaluo, sisi Wajaluo tumezoea kwenda kudandia. Sisi kazi yetu ni kwenda, wakishatengeneza tunaenda kuchukua. Sasa unaona saa hii sisi tuko kupigania hii government, lakini tumekalia na makatako mbili. Unaona Raila ndiye ana control kila kitu. Raila ndiye ana control kila kitu. Sasa saa hii Raila akiambia Ruto toa huyu na anatoa. Weka huyu na anaweka. Hata saa hii usipochunga, akisema tu Wetangula atoke, anatoka. Na unaweka mtu mwingine. Tena unaweka Mjaluo. Hata weka mtu mwingine. Asante. Bwana umeniharibia.
Haya.
Kuna mara naona kila mtu anaiogopa kuiongea. Sijui unaogopa kumwambia ama sijui. Asante sana Mr. Speaker. Nasema hivi, kuna mada kila mtu anaogopa hapa kuongea. Na sijui unaogopa kuiongea kwa sababu ya Inspector General of Police ama shida ni gani? Tunasema hivi. Douglas Kanja ambaye ni Inspector General of Police ameviolate constitution yetu, ameviolate katiba yetu. Article 244 of our Constitution 2010 asha violate. Nimeona watu wakishasema ati Inspector General of Police yeye ako na mandate kutoka kwa president, lakini ni uongo. President pia yeye anajua tuko na katiba. Nataka kuambia Douglas Kanja hivi. Wakati wewe umekuja kwa podium ya siasa, you either resign ama you are ignorant. Na hii kuwa ignorant, we demand pia uresign. Hakuna venye hii kipengele ya Constitution 244 inasema hivi. The National Police Service ambayo ni NPS inafaa kuwa neutral katika political organization ama kuunga mwanasiasa yeyote mambo yake masuala ya kisiasa. Wakati Kanja ameongea kama Inspector General na kwanza ameongea akiwa na uniform, we demand ama we back the LSK ya kumwambia you either resign ama ukuwe jail. Sasa hii Mr. Speaker, hatuwezi kuwa hii katiba yetu tuna violate sisi wenyewe and we don't demand accountability. We demand accountability from the National Police Service. Mimi sijui vile wanafanya kazi, in as much as mimi najua constitution usha violate, hiyo nayo tusiwekelee William Ruto. Nataka kumalizia nikisema hivi. Ziara yetu ya Mount Kenya, mimi kama mwana Mount Kenya naona iko na matunda kidogo tunaweza jivunia. Ile matunda tunaweza, wenye wananisema mimi ni kigeugeu, wanataka pia wani distract nione kama wao. Mimi nasema hivi, Mr. President, the only thing sasa umebakisha kufanyia watu wa Mount Kenya ni hizo ahadi pia umewawekea saa hii zenye hujatimiza watimizie. Na pia nataka kuambia watu wa Nyandarua County, leo nimeona mmekuwa restless, pia umeweza kuweko wabunge wetu. Nataka niambie watu wa Nyandarua hivi, wakati tumetoa maendeleo katika nyumbani kwetu, nataka tujiulize kitu hii na ni kitu ya maana. Mwenye natuambia tutoke katika serikali, yeye mwenyewe alitumuliwa katika serikali kwa kutaka kutuuza sisi kama watu wa Mount Kenya. Wakati anatuambia tumfuate tupate wa mnyororo ama tumfuate agoje tufanye tukue na party yetu kama watu wa Mount Kenya, ningetaka kuwa challenge Rigathi Gachagua hivi. Sisi watu wa Mount Kenya, ile kitu tunataka ni maendeleo. Na 2022 tulichagua William Samoei Ruto ambaye si Mkikuyu akuwe president wa nchi, atusaidie na asaidie Wakenya wengine. Ile kitu inakufanya tu, ile kitu inakufanya bwana, wacha nimalizie. Ile kitu iko, naambia watu wetu wa Mount Kenya, kupata kiongozi wetu wa Mount Kenya si solution. Solution ni ile kitu government itatuletea. Na sasa hivi nashangaa tukiambiwa sisi kama watu wa Mount Kenya hatuna presidential candidate 2027 kwa sababu Rigathi Gachagua ashakuwa bad, hawezi simama kama president 2027. Rigathi Gachagua ameweza kustake na sisi kama watu wa Mount Kenya, anatuambia 2027 anatuletea mtu. Kama Rigathi Gachagua anataka kutusaidia sisi kama watu wa Mount Kenya, nataka kumpea solution moja. Sisi kama watu wa Murang'a hatujai kuwa na deputy president, hatujai kuwa na president. Tutaweza kuunga sisi, naongea hivi na najua kuna watu wengine watanunua hii idea yangu. Sisi watu wa Mount Kenya, au watu wa Murang'a, tuna produce viongozi. Sasa tuko na Ndindi Nyoro, tuko na akina Kang'ata ambao ni viongozi wanaenziwa hata na majamii zingine. Na mimi naambia Ndindi Nyoro hivi, wewe unaweza jiuza hata kushinda Rigathi Gachagua. Kuja hata uongee na makabila zingine. Sisi hatuwezi pelekwa na hiyo njia ya tribalism. So namalizia nikisema hivi, watu wa Mount Kenya, especially watu wetu wa Murang'a, kama Rigathi Gachagua anataka revenge na William Samoei Ruto, atuletee mtu wetu Mkikuyu tu support, hatutaki kabila ingine. Asante sana.
Walikuwa divided, ndio manake kura zao zinatawanyishwa, ndio manake kura zao zinachezewa. Kila siku mwanasiasa atakuja kutugonganisha ndiye apate pati yake mzuri, auachie kidogo asonge. Wachana na hao jamaa wanasunguka juu ya magari wakisema wameleta maendeleo. Nataka kuambia watu wa mlima kitu rahisi ni kwamba wakati mnatetea Mr. Rais, mkumbuke ya kwamba maziwa yenu hayauzwi saizi kwa sababu ushuru uko juu. Miraa haiendi huko Somali kwa sababu Ethiopian Airways wamekataa kubeba mzigo kupeleka Somali. Majani ile ya chai saa haipelekwi Sudan kwa sababu Mr. Rais aliita opposition ya nchi ya Sudan akakaa nayo hapa Nairobi. Itakuwaje unaita opposition? Badala uite opposition na serikali ujue shida yao ni nini. Wewe mtu amekosana na bibi yake, unaita bibi yake akuje ukae na yeye na usiite bwana yake, utajuaje shida yao? Ita wote wakuje hapa mjue shida ni nini. Mr. Rais, usigawanywe hii nchi. Hii country it is made for peace making in this Africa. Ndio maana watu wa Rwanda wako hapa, ndio maana wa Burundi wako hapa, ndio maana Mganda yuko hapa, ndio maana mtu wa Tanzania yuko hapa. Wote wanatafuta riziki, na sisi pia tukwenda huko nje tunaenda kutafuta riziki, tutafute amani. Na watu wa Sudan, before seek any advice from this country, look at which kind of a leader who is advising you. Kindly angalia matendo yake. Ushuru umeenda juu, economy iko juu, watu wao wa Kenya wanalalamika. Itakuwaje yeye ndiye anawaadvise watu wa Mount Kenya? Chunga sana, msikuwe kama watu wa huko magharibi, tafadhali sana. Asanteni.
Magharibi ni nini?
Western.
Wait, next.
Takuchapa ngumi mimi.
Hawezi chapa yeye.
Hapa mambo ya ukabila tulikata.
Hawezi chapa yeye. Huwezi chapa usiku.
Uchapo usiku wa manane.
Wewe ni mheshimiwa.
Wewe ngojeeni mkuje mpige TikTok yenu hapa. Songa
Ai, sawa ni masaa ya TikTok yako piga.
Anisu
Umpe time bwana ongee. Ni nini bwana mna interfere? Wewe ndio next kwa baada ya huyu. Alafu unapiga mdomo una masaa inaisha hapa. Ongea. Usiku kama hutaki
Ongea kizungu bwana. Sema alifanya.
Hiyo mambo ya Salasya utakuja uongee.
Kuna papers.
Mafans wa Arsenal wanakuwa na feeling.
Bwana mwache Nuru aongee.
Kweli. Mafans wa Arsenal wanakuwa na feeling.
Raila pia ako na feeling.
Nuru, wewe ngoja wakinyamaza uongee.
Ongea kizungu.
Juu hakuna haja.
Sasa anakutusie nini? Wewe una nini ambayo sasa
Ametusiwa, ako sawa. Ametusiwa.
Kwa nini Nuru
Haya,
Nuru ongea.
Asante sana Mr. Speaker. Kenya ameconfirm ya kwamba Ruto amebeba watu kutoka Nyanza akaenda nao Mount Kenya.
Nyanza wapi?
Kwa sababu mumesikia hapa
Wapi? Bana, simunyamaze kama kuna swali useme.
Mumesikia hapa Kenya akisema saa hii alikuwa anasikia tu Omera Itinadi kule Mount Kenya. Yeye akafikiria kwani Ruto ako Nyanza. Mr. Speaker, saa hii mimi nataka niongele.
Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Nilisikia mwalimu akisema kwamba kama tunataka kubadilisha taifa la Kenya, vijana wasimame kwa wingi, ambayo pia anakubaliana na mwalimu. So mambo ya Mlima Kenya na mambo ya rali ya Ruto hatupei faida yote. Hizi vitu ambavyo haifai hata tujadili. Tunafaa kujadili afya yetu kwanza kama Wakenya. Number one, juzi niliona kwamba wamama ambao wanapanga uzazi wakienda kwenye hospitali wanakosa dawa ya kupanga uzazi. Hizi ndio vitu ambavyo tunafaa kuzungumzia. Kama sasa tuko wachache na ndio chakula hakuna, na tukizidi kuzaa na tunapata chakula wapi? So William Ruto na washirika wake asua broad-based government. Kama uko kwa broad-based government, nyinyi ndio mnachangia tatizo la Kenya.
Kweli.
Kwa sababu wako pale kusupply ama kufanya interest zao binafsi kama broad-based government na kama serikali. So Mkenya, mahali popote ulipo, angalia maisha yako wewe kama mwananchi, ni jambo hipi tutafanya tubadilike ama tubadilishe taifa letu ya Kenya, jinsi mwalimu alitangulia kusema kwamba kama tunataka kubadilisha Kenya tusimame vijana.
Kweli.
So wakati imefika sisi kama wananchi ndio tubadilishe taifa letu, kwa sababu hakuna mtu wowote atakaye kuja kubadilisha taifa la Kenya, kwa sababu wale wenye broad government ni wale wale walikuwa. Tafadhali umozi. Mheshimiwa Speaker, protect the bunge.
Moshi, alafu utasema nikupee time. Sasa unaona wewe ndio unasimamisha masaa. Proceed.
So taifa la Kenya ni taifa bora, ijapokuwa imewadia wakati sisi vijana tuwache kulia na kunungunika, tusimame tuchukue nafasi ya vyeo. Kama wazee ni mbaya, wanyago kanyago waende nyumbani, wakikataa tuwasukume kwa nguvu, waende wakiende, tubadilishe taifa la Kenya, kwa sababu hakuna mtu wowote atakaye kuja kusaidia sisi kama jamii, kwa sababu saa hii jamaa mbunge mwenzangu amesema kwamba Wakikuyu Mkikuyu pangwi, my friend. Mkikuyu hatu uwe nani, hata Ruto anafuata matakwa ya Wakikuyu, si hata Wakikuyu ndio anamfuata Ruto. Ruto ndiye anafuata Wakikuyu. Akienda Western, Waluo ndiye anafuata Ruto. Akienda Luo Nyanza, Wajaluo ndio wanafuata Ruto. So sisi ni watu wa kupangwa, hiyo ndio the reality, kwa sababu hatujajipanga, tunangoja kupangwa. Mkikuwa amejipanga, akisema ni no ni no, hiyo ndio inamaanisha ako na pesa na amejipanga na kuna numbers. Sisi tuko wapi? So it is high times we as people from Western region tusimame kama jamii, tuanze kujua siasa is about interest ya jamii, sio interest ya viongozi. Ndio maana ukiona kwamba wakikuja hapa Nairobi wamejificha kwa sababu masuala yao binafsi. So vijana kutoka Western, vijana kutoka Luo Nyanza, tusimame kudai nafasi yetu ya uongozi 2027.
Mbunge akienda miaka 10 kama kuna matokeo, weka nyumbani kama hivyo bara.
Yes.
Aenda akienda.
Aende, 80 years.
Ukienda Suna East kama ule muizi ule wa Ethiopia Junet Mohamed akanyage.
Siaya Oburu.
Hivyo hivyo. Ukienda Siaya pia senator pia kanyage, tulete vijana.
Oria ingie.
Ukienda pia Kasipul Kabondo pia Ong'ondo Were akanyage.
Hapo.
Tukienda tuende pia Migori governor Ochila Ayacko akanyage.
Hapo.
Tulete vijana ambao wanafaa kufanya kazi.
Yes.
Kwa sababu hatukuleta devolution kwa mambo ya viongozi ambao wanafiki. The late Jakoyo alisema kwamba Kenya itakuwa kama Nigeria, kwa sababu Nigeria pia magavana wao walipora Nigeria. The same same pia Kenya magavana wanapora Nigeria. The same same hapa Kenya yetu wanasiasa ndio wanatembea na pesa kwenye briefcase, wananchi wananungunika. Nikimaliza nataka kusema hivi, Kasipul Kabondo constituency, Ong'ondo Were hafai hata kukaa pale. Ule ni jamani arrogant, ule ni goons, ule ni mtu ambaye haifai hata kuchaguliwa mahali pote. Kasipul, my friend, tuko na hivyo bara Kasipul Kabondo na Kasipul, my friend. So wakati imefika watu wa Kasipul constituency Kabondo, tafadhali mchague Uja Puonj, tuchague wale vijana ambao wamejitokeza, watu ambao wanafanya kazi kwa nia vijana. Wycliffe Opiyo, Uja Puonj, vijana ambao wanajua kwamba ni nini wanataka mageuzi. Tuache siasa ya wazee, tuache siasa ya kupangwa na wachache. It is high time vijana kutoka from Luo Nyanza tuchague. Mambo ya Suna East nikimalizia. Pia sisi tunataka kuambia ule Ethiopia, ule jambasi, ule jangili, ule terrorist wa ODM aende kwa Ethiopia, tulete Bruno Liende asimame kama kijana wetu. Tumechoka na ule Ethiopia, ule gaidi, ule mwizi. Tuambie Bruno Liende, jipanga kusimama kwa behalf ya Suna East constituency 2027. Hatutapangwa na ugaidi wa ODM.
Don't be. Ken Sauce.
Tolbaga.
It's your time now, continue.
Okadhi sana.
Wan mane puothwa be mwapuro be. Kata gima Raila miyowa to kanyo ma wantie.
So ni protect. My life it is in danger.
Ah, no, no, no. You are protected. No, Mr. Speaker. You are protected, bwana.
Mr. Speaker, my life it is in danger.
No, no, no. This is not a Slasia. This is not a Slasia.
Ako kwa bunge na rungu.
Sijaongea tu. Ni kwani nimeongea? Just talk.
Oh, Bwana Mr.
You are protected. Continue.
Speaker.
Just talk, bwana. You are the
Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina ni Nywele Sauce. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen.
Kazi hakuna.
Oh, kazi ukitaka kuja na mabarua za shule. Nataka kusema hivi.
Hata kama hujasoma.
Kama hujasoma hiyo shida si ya Ruto, hiyo shida ni ya wazazi. Nataka kusema hivi. Umejua wakati Omoza alikuwa anaenda shule Ruto hakuwa hapo. Lakini sasa hii baderi yote ni kwa Ruto.
Kitu yenye nasikia Ken.
Nataka kusema hapa.
Ati kitu inaniuma ati mpaka Nuru ananicheka. Kiswahili nasema nyani ioni nini kundule.
Haioni
Akuje hapa mimi na yeye kizungu peke yake kuna Kiswahili.
Oh, Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Umejua Kenya watu wana blame Ruto. Na kusema tu kweli, kuna mahali president anafaa kufanya na kuna we pia mwananchi inafaa we pia una contribute kwa economy ya Kenya.
Ufanye.
My friend, nataka niwaambie kukuwa president ya Kenya, hizi countries zingine naye sijui, lakini ya Kenya naye naweza ongelea.
Ufanye.
Kukuwa president ya Kenya ni ngumu. Mimi hata baba yangu sahii apewe kiti ati yeye ni president ya Kenya, namwambia daddy resign.
Usiku wa manane. You are in.
Inside.
You are welcome.
Just have a seat. Yeah, have a seat, have a seat.
Okanga.
Greet Okanga.
Oh, nataka kusema hivi. Hii Kenya hata unipewe baba yangu. Ati baba yangu ndio president. My friend, within 2 days nakataza tu baba yangu, dadi, rudi tu kwa nyumba, hata kama ni shamba ndio tulikuwa tunalima, tulime shamba. Kwa sababu kazi ya hii Kenya ni ngumu.
Si nimetoka.
Kenya huwezi compare na hizi countries zingine.
Pole pole pole.
Hii Kenya, just imagine wewe ni president.
Mos, jatelo. Okanga nyoni kang'eyo.
Omos, Omos, bwana kiwealing.
Akwa mos jatelo. To kiwinjo ka wuoyo tipad dhoga ni. Leo. Acha jataka achiel. Acha marach ke.
Ah, mimi venye mnapiga kelele, pigia tu kelele, nitaongea 3 hours. Mimi ndio nitafunga bunge.
Lakini watoto wetu waona Raila penye
Unaona wakiekol? Venye nimeshika hii kitu nini itaisha tu saa hii.
Hadi saa 3.
Oh, nataka kusema hivi. Oh, kukuwa president ya Kenya ni ngumu sana. Hata baba yangu sahii apewe hii kiti ati akuwe president ya Kenya. My friend, siwezi kubali baba yangu akuwe president ya Kenya. Mr. Speaker, just imagine ati baba yako sahii ni president ya Kenya. Na kwa hii Kenya imebeba mpaka watu kama Nuru Okanga unaongoza. Ukitaka kujua kuwa president ya Kenya ni ngumu. Ni mtu yani ambaye mtu mwenye unaweza ongea 1,000 times na hata kuelewa. Yeye akikuja kwa platform yeye pia anaongea zake. Na unaambiwa achukue kiongozi ya Nuru Okanga. Na wataki resign. Wanakuambia Ruto must go, na pia ukimwambia uende, pia hataki uende. Hataki ufanye kazi. Na hiyo kazi pia ukimuuliza dadi nifanye aje, hawezi kuambia venye inafanywa. Kwa hivyo kuwa president ya Kenya ni ngumu. Kukuwa president ya Kenya ni ngumu sana. Umejua kuongea, hakuna hii dunia mtu ngumu kufundisha kama Mjaluo mwenye hajaenda shule. Mr. Speaker, nataka niwaambie, ukipata Mjaluo mwenye anajua Kiswahili kama mimi, huyo ni conman. Kwa sababu Wajaluo wote wanaongea tu Kizungu. Kwa hivyo ukuja Nairobi upate Mjaluo anaongea Kiswahili safi kama yangu, yenye mtu anaweza sikia, huyo ni conman direct.
Kuanzia wewe.
Kama mimi. Nataka kusema hivi. Sasa nasikia watu wanasema ati yo, watu wengine wamekwama Mount Kenya ati Ruto aliwanunua. My friend, hii ni siasa. Ukinunuliwa sio pesa unatumiwa kwanza. Si ubaki hapo na hiyo pesa yako. Kwani huko mahali ulikuwa unaenda ulikuwa unaenda kuongelea Ruto? Ukishalipwa si ubaki hapa. Mbona ulienda huko? Wenye walipangwa huko najua ni Wakikuyu. Na mimi nilisasema hii Kenya, kabila yenye inaharibu siasa ya Kenya ni kabila moja ambayo inaitwa Kikuyu. Na raundi tumekuja na strategy ya kufungia Kikuyu kwa kona moja. Strategy ya kufungia Kikuyu kwa kona moja. Kikuyu ukitaka kupigia kura unamchokoza huku, ni kama watu unampiga huko na unaweka mtego huku, anatoka huko anakuja anaingia kwa mtego na hiyo hasira. Hiyo ndio Kikuyu. Kikuyu sasa hii tunajua kudeal nayo. Kama sasa hii tunawaambia Ruto ni mzuri, hajawahi huwa hata mende. Na sasa hii najua wanakasirika juu Wajaluo wameingia kwa serikali. Umejua kabila yenye watakangi ni Wajaluo. Juu ni wajanja kuwaliko. Sasa hii wanajua Raila ameingia kwa serikali na Wajaluo wake wote. Sasa raundi wanataka tu mtu yoyote wa kutoa Ruto. Na sasa hapo mali wanatuelekeza, hapo ndio tunafurahia kabisa. Kwa sababu tunasikia wanataka kusimamisha Matiang'i. My friend, nataka kuambia Wakikuyu, msimamishe Matiang'i na mpigie kura block. Kwa sababu Ruto amewachokoza. Na mkipigia Matiang'i block ndio sasa mmetuingiza kabisa ndani. Kwa sababu hapo sasa tutakuwa tumeingia Nyanza. Na tena next time mkishaingiza Matiang'i, tena tuwachokoze tuingie kwa hiyo Matiang'i, tena mtastukia tu Wakikuyu wamekasirika sana, wamepigia Raila. Sasa ndio wametuingiza kwa bomu. Kwa hivyo sisi tunajua kudili na Wakikuyu. Kikuyu kudili nayo ni rahisi sana. Kikuyu unamchokoza tu huku, yeye anakuja tu na hiyo hasira yote. Like for example hii 2027 inakuja. Hii tushachora. Odiero, hapa mogaji. Ngena gerga. Hapa mogaji. Sawa. Hapa dugaji. Oh, nataka kusema hivi. Kama hii 2027, kama hii 2027 tushachora Kikuyu.
Tunajua tu vizuri Ruto ndiye anaenda kusimama. Najua Wajaluo washaingia kwa hiyo serikali. Umejua jana nimeangalia venye wakuu wanaongea Mount Kenya. Wanaambia Ruto ati oh, Mr. Ruto, sisi hatuna shida na wewe. Sisi tulikupigia kura na bado tunakupenda, lakini sasa juu umechukua Wajaluo na watu watutakangi. Wanataka tu Wajaluo watoke kwa serikali ili waingie. Na hapo ndio tumewasoma EJ18. Ikifika tu 2027, hata kama Raila hatakuwa na uwezo wa kusimama, tutaambia tu Raila asimame, bora tu jina yake kuwe kwa ballot box. Ikibaki 3 days to election, unazidi kuchokoza Kikuyu ili apige kura mahali unataka. Raila atasimama aseme nguo za Kikomba zichomwe zote, ati mimi nikuwa president, Kikomba nitachoma. Waseme huyu mzee bado anataka kuchoma Kikomba, waende wapigie Ruto. Sisi tumerudi tu kwa serikali automatically. Tutume Natembeya. Si ni ukweli? Tutume Natembeya. Hiyo siku ikibaki 2 days Natembeya atoke tu hapa, aende Murang'a. Aseme ndugu zangu, muriega muriega rege. Okire ne moro, okire ne moru. Ati mimi nilikuwa president, jaba yote haitakuwa inapita Kenya. Jaba yote tutang'oa na tupande mapera. Wakikuyu wakasirike waende wapige Ruto. Tutume huyu nani Matiang'i. Matiang'i pia aende watusi huko Mount Kenya. Aseme ngandamia tutakuwa tunamwaga. Ndio waende wapigie Ruto. Wakishapigia Ruto si kama Nailo tu kwa serikali. Umejua niliona jana mahali Ruto alikuwa ameenda Mount Kenya. Mimi nilishangaa sana. Maskari wenye Ruto ako nayo na wafuasi wenye wako huko. My friend, mimi umejua nilikuwa nafikiri huko nitasikia mwenye anaongea Kikuyu. Huko nasikia tu Omera, Ruto nadi. Jaduong, mimi nikastuka. Kwani ako Kisumu ama ako Mount Kenya? Wajaluo wote sasa wanapenda Ruto. Wote watu walitoa mafieti, majipu, manini wakafuata Ruto huko. Ukiangalia huko magari zilikuwa mingi hata kushinda binadamu. Kwa sababu Wajaluo walifuata Ruto. Kwa hivyo mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, uongozi sasa imetutosha. Usituongoze uongozi ingine. Sisi uongozi yetu tulikuwa tunataka Kenya ni mbili, na ukafanya ambayo ukatuongeza zingine mbili. Of which tuna appreciate, lakini tunakuambia 2027 tuko nyuma ya Ruto bumper to bumper. Na tunataka Kikuyu wakuwe nyuma ya Matiang'i. Ndio Ruto akifail, Matiang'i aingie. Sisi kama Wajaluo 2022 Wakikuyu walibet double chance. Sisi 2027 tutabet home win or draw, away win or draw, or draw no bet.
No draw no bet.
Draw no bet. Tutawin, tutabet zote. Hapo kwa Matiang'i lazima tu make sure Jaluo ako hapo. Hiyo ni draw no bet. Huku kwa Gachagua tutume Jaluo moja kama Babu Owino. Hiyo ni home win or draw. Huku kwa Ruto tutume Gladys Wanga. Hiyo ni home or away. Alafu huko Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga atakuwa neutral. Yeye serikali yoyote yenye imewin, yeye anaingia. Mimi 2027 kitu yoyote itafanyika sijui, lakini kitu ninajua 2027, mupende msipende, Jaluo lazima kuwe president Kenya.
Kabisa. Nafunga.